Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Siku ya maandalizi tu kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tunafahamu Namungo Football Club kutokea huko Ruangwa ikijiandaa kumkaribisha mpinzani wao Young Africa pale katika dimba la Majaliwa. Namna gani ambavyo wana Namungo wamejiandaa, namna gani ambavyo mashabiki na wenye Namungo yao wamejipanga kuwapokea wapinzani wao Young Africa, ikiwa hawana mwendo mzuri sana katika michezo mbalimbali ambayo wameicheza mpaka sasa hivi. Wakati huo nao Young Africa nao bado wanasema mpinzani mgumu, lakini mpira ni dakika 90. Nipo na pilot, dereva wa klabu ya Namungo, lakini yeye ni shabiki nambari 2.
Namba mbili, mbili, Namba moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu wa tatu kwenye nchi hii.
Namba 1 Mheshimiwa.
Ukinitoa Mama Samia, Philip Mpango, unakutana na Mwamba.
We, yeye ndo shabiki namba 1 kabisa wa Namungo.
Namba moja, mimi ndo namba mbili.
Wewe namba 2.
Yes.
Na wana una uchungu na timu yako.
Vibaya mno, vibaya mno.
Akija vibaya washangaa lolote.
Nani anakuja vibaya? Anakuja vibaya nani?
Maana mpinzani ni mpinzani tu pale.
Mpinzani da Yanga African.
Ndio.
Huyo kabla mganga wao hajalipwa. Sisi tunakuja tumalizana naye kwanza raundi hii. Si pointi tatu tunachukua kutoka kwake.
Kwa kumbe wana tatizo lao ambao mshaligundua.
Hiyo ndo position hii. Yaani attendance inasema hivi, yule mganga akasema ana 8. Kama hawajamlipa milioni 40, sisi tunaruka naye.
Pilot, hadi kiasi unakijua milioni 40 bwana.
Sasa tunajua tena mganga tena kashafikia kusema wallahi wa billahi wasivyonilipa hela zangu habari yao imeisha.
Mbona nyinyi Namungo mnapita upepo huu?
Huo ndio upepo wetu sisi. Tumejipanga kwa ajili ya hilo.
Kweli?
Yes.
Lakini licha ya upepo huu, ubora wa Namungo kumkalisha mpinzani wenu Young Africa siku ya kesho mnao?
Yaani asilimia 79, tufanye 80.
80 kabisa.
Yes, 80.
Tunabakisha 20 hapa.
20 tunampa yeye angalau kidogo. Yaani mwenye kumshangilia wamshangilia, lakini asilimia 80 Namungo pointi 3 ni kama kifo tu.
Sina
Kul nafsi dhalikali mauti.
Kulna.
Yaani kila nafsi itaonja kufa, ndo kesho.
Kwa nini hamna kisasi nyinyi?
Hamna, hatuna kisasi isipokuwa tunatafuta sisi ujue tulipo sio pazuri sana.
Ndio.
Ila tunataka tukakae kwenye maeneo yetu.
Malengo yenu.
Maeneo yetu kuna maeneo yetu sisi tunajulikana.
Maeneo yenu ni yapi yapi?
Yaani kwa kipindi hiki cha raundi ya kwanza angalau kwenye nafasi ya 6 hivi ya 5 5 tunazunguka zunguka humo.
Raundi ya pili mwe juu kabisa.
Pale raundi ya pili ndo tunasukumana na wakubwa wale.
Pengine labda kukuwa na mwenendo mbaya wa Young Africa ndio inawapa matumaini ama inawapa matumaini makubwa zaidi ya kuweza kuchukua alama 3 kutoka kwao.
Hapana. Yaani kikubwa zaidi kwanza kuwaheshimu. Tunaheshimu kama Yanga ni timu kubwa. Kwa sababu ukiangalia Yanga katika tu mazingira, hata babangu mzazi, yani Yanga ni kubwa kuliko babangu mzazi. Yani kwa tarehe iliyozaliwa Yanga.
Toka mwaka ulipoanzia.
Yes, babangu mimi sijui na 42, Yanga 35.
Yanga.
Sasa hebu ujiangalie hapo.
Wewe babako ni mkubwa?
Babangu ni mdogo kuliko Yanga.
Ana 35.
Yanga na 35. Babangu ana 42. Sasa wewe ujionee kabisa kwamba kama zile ndo timu zetu za ulisi.
Kwa babu yako.
Babu tunaruka naye sasa, anaruka na msela sasa.
Bwana Yanga kabadilika siku hizi, tunaona mashine ya Kijerumani ipo pale.
Nimekwambia Ujerumani sasa, Mjerumani sisi tulikuwa nayo toka kitambo hicho. Ni sisi katika wilaya hii ya Ruangwa. Maeneo ambayo amechukulia aliochukulia ubunge mheshimiwa kata ya Mkoe, tarafa ya Mnacho. Hapo Mjerumani ndo alipojenga kanisa kubwa. Yaani hata Yesu Kristo alivyotoka Nazareti kafikia pale, kamgusa tu kichwa, mama wa watu kamzaa askofu wa kwanza Mwafrika Tanzania hii, Askofu Maulus Libaba. Kwa hiyo pale Ujerumani sisi ndo tunaujua zaidi kuliko yeye.
Kwa mnajua namna gani ya kupiga ngoma kama hizo.
Ndo maana yake. Sasa kama wewe kocha nani anaitwa nani?
German machine.
German Machine.
Wanamuita hivyo Ramovic.
Ameisha habari yake. Sisi tu Wajerumani tulikuwa nao toka kitambo.
Anakwambia gusa, achia, twende mbele.
Sasa sisi tunagusa na kuchezea chezea afu tunaweka.
Huyo Pep Guardiola mnene ama?
Ndo fundi wa boli. Yaani hata ikija kifua unaweza kashangaa mbona imezimwa vifu imewekwa chini.
Hivi furaha mnatoa kutokana mna Mgunda nini?
Amna, sasa unajua, ngoja nikwambie, ile furaha tulikuwa tunaitafuta toka muda. Kocha Mgunda kashatusumbua sana. Safari hii dawa yake imeshapatikana. Kwa hiyo Guardiola sasa hivi ni Doto anatoka kule anaingia.
Doto anatoka?
Kule anaingia.
Hii inamaanisha nini Pero? Tunaniacha hapo, unaniacha.
Tumempata mtu ambaye stahiki, yani kwamba yeye ndo alitakiwa abaki na Mungu. Yeye tungekuwa tunasumbua hivi. Kimataifa sisi kila siku tunaenda tu. Yaani sawa tunaenda sokoni kwenda kununua nyanya na tunarudi, tuna hivyo hivyo.
Usiniambie. Vitu vya kawaida.
Kawaida kwa Guardiola mnene. Juma Ramadhani Mgunda, wajina wangu.
Wajina tena?
Si Juma yule. Kwa mimi jina langu nani?
Kumbe Juma Rama.
Mpaka usikie mpaka nikifa ndio unataka kuja kulijua jina langu.
Kwa Pep Guardiola ameambiwa kimataifa Namungo lazima mwaka huu.
Yaani tunasema hivi, tunaingia raundi ya pili. Raundi ya pili ana mashine zake atazileta. Hizo sasa hizo. Hizo zinokuja.
Shazijua tayari.
Mimi unatoaje utamu kabla bado? Subiri dirisha.
Mnazipokea airport au mnazipokea wapi?
Sisi uwaga usafiri wetu si kwani ngoja kwanza katika timu hizi ndogo hizi waliokuwa na ukitoa nani? Maana kuna wachezaji fulani hivi kwenye nini wale Tabora. Sijui wamefungwa na usioga kimafungu.
Tabora wamefungwa Tabora, si ndio wamekupa njia wewe bwana Pilot.
Wale una bwana nikwambie wale wanauzioga kimafungu. Chukueni watu wanne hao tuacheni. Yaani kama Msukuma tu umeenda kuoa Usukumani, ukinunua ng'ombe 20 wanakupa na mchunga. Yaani ile ndio nyongeza ile.
Wana wachezaji kimataifa bwana sasa.
Sawa, kwani sisi tuna wachezaji wa nini? Si nchi zote unazozijua za Tanzania, za Afrika Mashariki. Si Afrika Mashariki eh? Tunao yani sisi tuna foreigners hapa almost kama 8 9.
Ndio.
Sasa timu tajiri.
Sema Tabora lakini kakuchongea njia bwana.
Amechonga hapa njia yeye sasa ndio amechonga. Sasa mimi nakuja kufanya kweli.
Wewe kumaliza.
Siku zote nakwambia bulldozer lile linalochonga barabara, yaani linatengeneza na alipiti humo, linabebwa.
Yeye alipomaliza mwalimu kaondoka.
Sasa
Wewe je?
mimi sasa ndo nataka kusababisha na huyu pia awe tu amekuja kutalii naye amshe popo.
Afikia hata mwezi.
Nimekwambia Christmas hatuli naye.
Mwalimu huyo.
Mimi ndo nakwambia.
Na nyinyi ndio mnafungashia mabegi.
Begi zake tu anaondokea Ruangwa hapa. Akifika Dar es Salaam shughuli imeisha.
Pilot, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Chama.
Sasa Chama, Aziz Ki, Pacome, sisi hapa tuna watu wetu wale wale wa kawaida.
Gere.
MK14, lakini wewe sasa hivi sio MK14.
Ni nani?
MK5. Kwa sababu si namba yake 14 ndio ilikuwa Medi, sasa huku Medi 5.
Kweli, kabisa. Meli tano.
MK14 si ulisema hiyo ndo kodi yake sasa hivi.
Hiyo tano kama kodi hiyo.
Na hata sasa hivi tukifunga goli hatuzibi jicho kwanza.
Hiyo kodi. Mnazima nini?
Tunawasha, tunazima beam, tunawasha full.
Kuna neno lake analizungumzaje hili?
Lepi
Andikaga kidogo ujumbe ule.
ujumbe wa Kiepenyani, kachumbalia matango juu sifunza. Hapa toki mtu hapa. Ni mwendo ule ule tu.
Vyumba vingine vya kazi vipoje?
Sisi tuna askari tosha. Yaani ni silaha za maangamizi B52. Ukija na atomic sisi tunakuja na nuclear. Tumejipanga kwa hilo.
Bado mbona unatisha wenzio?
Si hatuzungumzii tu sijui anasemaga ubaya ubwela sijui na nini sijui ubaya umala sijui kufanya nini. Hatuna hizo. Sisi tunakuja kwenye mfumo ule ule. 442 information ya kujeruhi. Maguu 12 ya mtu mzima, mtoto mdogo maguu 24. Tunashambulia kulia na kushoto katika ramani ya Ruangwa.
Usiletee basi kinyume nyume kesho wala pale.
Mimi hamna. Mimi kinyume nyume leo, kinyume nyume sitakuja nao. Wale wakongo wale, mimi nakuja hivyo hivyo mbele mbele.
Kesho tunaingiaje uwanjani?
Ni silaha za maangamizi tu, utaangalia chuma inavyotakuja.
Usiletee ukainua matairi juu.
Nimekuambia hivi, kama kuna nunua matairi nitakuja tu kwa hapa samba. Tena mwambie dereva wa Yanga yule nani Sadiki.
Ndio.
Ndo ataona sasa kati ya basi na usafiri.
Kuna basi la usafiri.
Na usafiri ehe, asa Tata wanatengeneza basi.
Nyinyi ndio mna basi.
Na Golden Dragon unyama ni mwingi. Alafu ni gari ambayo mpaka sasa hivi unakimbilia mwaka wa 3 lakini bado inaonekana kama imetoka jana.
Meneja akasema mlango wa kuingilia gari unaujua.
Mimi kila mlango pale, mimi siku wangu pale.
Mlango upo mmoja.
Ndio nimesema hivi, huo mlango mmoja huo ndio wa kwetu sisi. Sisi ndio wenye nyumba. Sasa ushakusikia mpangaji anampangia mwenye nyumba arudi saa ngapi? Mimi ndo nakupangia wewe.
Kwa hiyo unawaambiaje mlango upoje?
Mimi nimemwambia mlango wangu mimi wewe ni kwamba ukiwahi wewe kutangulia kupita, mimi nimekumaliza. Nikiwahi mimi ndo nimekumaliza zaidi. Si umeelewa hapo?
Ubaya ubaya wote.
Nimekwambia mimi sio ubaya ubwela, nimekwambia mimi za kwangu ni B52 silaha za maangamizi. Maguu 12 ya mtu mzima, mtoto mdogo maguu 24. Nimemjumlishia yule.
Wakiwahi ubaya.
Wakichelewa ubaya. Walijua hilo.
Tukutane kesho.
Amina, amina.